MCL Digital.
Sheria na ni mwongozo ambao ipo tunaifanyia kazi. Sisi lawama tutaendelea kuzichukua, lakini kwa wale ambao kwa kweli hawana vigezo, utaratibu utafuatwa. Tunaomba na tunawashauri elimu hii itolewe kwa kila mmoja. Sasa hivi utaratibu wa kujisajili upo wazi na NIDA haijaanza leo. NIDA toka 2014 Morogoro imeanza kufanya kazi. Iweje leo watu wajitokeze kiasi hiki? 2014 walikuwa wapi kukizi hao matakwa? Kwa hiyo tusilaumiane katika baadhi ya mambo, tufuate utaratibu kama serikali ilivyokuwa imetoa maelekezo. Kiasilimia sisi Morogoro tuko vizuri, tuna asilimia karibu 92. Hao unaona asilimia 8 ambao wamebaki hawajasajiliwa ni wale ambao wana mapungufu mbalimbali. Lakini mkoa wa Morogoro una influence kubwa ya watu kuhamia katika shughuli za kilimo. Tumeenda kufanya kazi Morogoro vijijini Kisaki, wiki mbili zilizopita. Ni watu wengi wameongezeka, wametoka sehemu mbalimbali kama mikoa ya Shinyanga, wanaendesha shughuli za kilimo na ufugaji. Sasa hawa watu wanapokuwa wanaongezeka, obvious hawataendana na yale malengo yetu. Malengo yalikuwa milioni 1.4, lazima wataongezeka katika kipindi hiko sababu watu wanahamia.
Nilijiandikisha mwaka jana mwezi wa 4 usajili wa uraia, na baada hapo sikupata namba yangu ya NIDA wala kitambulisho. Nimeamua kuanza moja tena na nimemaliza process zote, wameniambia kwamba nije baada ya wiki 2. Nilikuja kujisajili.
Kwa mwaka jana. Na mwaka huu imekuwa umerudi tena kufanya nini?
Nimekuja kujisajili tena baada
Kwa maana hiyo mwaka jana ulijisajili na mwaka huu umejisajili tena upya. Ya mwaka jana hukupata namba.
sikupata. Ndio.
Okay.
Kwa kweli process ni ndefu na changamoto tunapata, tunasimama muda mrefu sana kiasi kwamba mtu yani mpaka unajisikia kizunguzungu.
Okay.
Ukienda huku naambiwa naenda huku, ukienda huku naambiwa naenda huku, kwa hiyo unatumia muda mrefu sana. Tunaomba ushauri kwamba viongozi wa serikali wangefanya yani kurahisisha hiyo process, yani wasambaze katika mitaa, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi mno.
Utaratibu ambao umewekwa ndani, kwa sababu unaweza mtu ukaja ukamaliza kule zoezi la mambo ya TRA, mambo ya viapo, wakwambie njoo ndani ya wiki 2 au wiki 3. Unakuja tena unaambiwa kule namba yako haipo, anakupa tena muda tena uje tena. Kwa hapo almost unaweza kutumia kama mwezi. Afu licha hivyo, kwa mimi ni mtu wa mjini hapa hapa. Je, just image, fikiria yule mtu ambaye anatoka ni mbali nje ya Morogoro hii. Tuchukulie mtu ambaye anatoka Ifakara, anatoka Kilosa, ametoka mara kwanza, umemwambia aje ndani ya wiki 2, amekuja tena umemwambia ndani ya wiki 2. Hizo ni changamoto. Alafu na changamoto zingine ambazo tunazozipata hapa. Kwa mfano kama hapo umekuja hapa katika huu utaratibu wa foreni, sijajua ni ndani wako serious kweli na kazi ya kututoa ili zoezi liishe ili nini, yaani wako utaratibu wa kutuhudumia sisi ili tuishe au ni vipi? Shona, hizo ndio changamoto ambazo ziko hapa, na kama hivi hali halisi kama unavyoona.
Unakuja unaambiwa unachukua fomu, unaenda unachukua fomu, unaenda tena serikali, unaenda tena kuapa mahakamani. Ukishapa mahakamani unajaza ile fomu, unaileta hapa. Ukishaileta hapa ile fomu unakuwa umeijaza kama awali ulivyojaza. Ukileta hapa tena unarudi, unaambiwa kwamba usajili haujakamilika. Unapewa tena fomu, unarudiko, unajaza. Unachokijaza ni kile kile. Alafu unaporudisha tena fomu unaambiwa bado. Sasa mpaka sasa hivi kwa mfano kama mimi hapa, hii ni mara ya tatu nakuja hapa. Na sijui tena humo ndani leo nitaambiwa nini.
Mwanzo ulikuja lini? Ilikuwa lini?
Mwanzoni nilikuja, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu.
Mwezi wa ngapi?
Nikaja nikapewa siku 21, nikarudi mwezi wa 4 nikaambiwa bado. Nilipoenda bado nikarudi tena nikaandika tena fomu nyingine. Nikaleta hapa hiyo mwezi wa 6 sasa. Nikaja hapa nikaambiwa usajili haujakamilika. Nikapewa tena fomu nyingine. Hiyo sasa hiyo fomu niliyopewa sasa nikawa mzito wa kujaza. Nimejaza kishingo unyonge, kishingo upande, lakini imebidi kwamba ngoja nijaze nipeleke. Nimeileta sasa hiyo mwishoni, yani kishingo upande, yani sina tara. Mpaka sasa hivi sasa narudi sasa kuja kuangalia, je, fomu niliyoleta mwezi wa 9 sasa ina majibu gani? Yani nakuja, yani mpaka sasa hivi yani nakuja, yani sina raha, sijui tena humo ndani nitafanyaje.
Ushauri gani unatoa?
Sasa ushauri mimi ninavyoona huu, Ningejaribu kuangaliwa, je, hizi taarifa kunakuwa kuna nini hapo? Kuna nini kinachopotea? Kwa sababu watu wanapewa fomu wanajaza majina yale yale na watu wanaendelea kutopata vitambulisho. Hatima yake sasa tunakuja kuambiwa kwamba laini zinafungwa. Sasa kama laini zinafungwa, lakini mwananchi huku sio mzembe, mtu anapoteza hapa siku tatu yuko hapa. Kila siku anakuja siku. Sasa kama hivi leo tunafungiwa laini. Sasa hapo mwenye kosa ni nani? Ni mwananchi au ni nani? Ukiona wananchi wana juhudi ya kutafuta vitambulisho, lakini sasa utendaji wa kazi ndio hivyo.
Unaitwa nani?
Sasa sijui kuna utaratibu gani huko, kwa sababu majina yanayojazwa ni yale yale. Mtu anapewa fomu tena fomu anajaza ile ile, alafu naambiwa usajili haujakamilika. Sasa huyu mwananchi sijafanyiwa. Mimi maoni yangu ndio.
Umesema unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Julius Alex Mzauli.
Subscribe MCL Digital.